Uvira Chemchemu ya Vipaji, karibu. Leo niko pamoja na mwanadada hapa, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye ng'ambo au kwenye sekta ya rap. Atajitambulisha mwenyewe, utamjua vizuri. Bana, mambo vipi?
Poa
Mambo yanaenda poa?
kabisa,
Naona mambo si mabaya siku hizi.
tunajikaza tu.
Wasiokujua na ambao wanakujua unaweza kuwakumbusha jina lako nani?
JMC mtoto wa mama.
JMC, mtoto wa mama.
Yeah.
Ambao twende moja kwa moja JMC, mtoto wa mama, wewe ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya kazi rap, yani msanii mziki wa rap hivyo. Vipi mziki huyu uliweza, kwa nini uliweza kuchagua mziki huyu?
Ah, ni ndoto nilikuwa nayo, niliona Uvira tuko nyuma, banamke bote tunakimbilia mu R&B.
Okay. Oh, yeah.
Ah, nikapenda nikuwe tofauti na banamke bengine.
Okay.
Yeah, ndio nikaamua kufanya rap.
Yeah. Twende na mziki huyu, toka mwaka gani umeanza kufanya mziki wa rap?
Nilianza muziki 2020.
2020.
Yeah.
Na sasa karibia miaka 4 hivi sasa.
Yeah.
Upo kwenye industry kabisa.
Ndio.
Ugumu gani ambao unaupata kufanya hii kazi ya ama kufanya mziki wa rap?
Ah, probleme ni ya mingi, siwezi sema ni moja wala mbili.
Yeah.
Probleme iko mingi sana.
Okay.
Unauzia kwa mtu anajenga chuki tu from nowhere bila probleme na we au yajibiana naye mbaya nini, anajenga chuki tu.
Okay. Yeah. Na unaona hii inatokana nini hasa?
Sijui ngani kupenda kuzimisha dala, kuzimisha kipaji. Yeah.
Mwaka 2023 umekuwa mwaka wako kidogo ulikuwa mwaka mgumu kwako, kwa sababu haukutoa kazi nyingi sana. Mashabiki walikuwa wanapenda kufanya utoe kazi na uachie kazi zako hivyo. Unadhani tatizo lilikuwa ni nini hasa?
Kama 2023 sikufaa kazi, ilikuwa probleme, nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa nasoma,
Yeah, okay. Yeah.
tulikuwa navutana na mere juu ya masomo, nikaamua niikale kwa kadogo nimridhishe naye kwanza.
Yeah.
Mungu akasaidia nikapata, hapa niko huru.
Yeah. Yeah.
Manake 2024 tutaianza mzuri sana.
Yeah. Very good. Sasa hizi una muziki mingapi tayari ambao umeshaiandaa huyu mwaka unatabia kuiachia? Wa 2024.
2024 niko na 6 chansons napasha iachia male 15,
Okay? Unaachia zote au moja tu? Tutapata kwanza moja.
ndachia tatu kulimo.
Yaani unaachia EP ya nyimbo tatu.
Siku zingine za kufuata naachia ingine tatu.
Wewe ni hatari kwa sababu kwa hiyo tutegemee kwamba utaachia EP mbili. EP ya kwanza na EP ya pili.
Ndio.
Na vipi kuna mtu ambaye anakusupport kupitia kazi zako za music?
Support siyapata support, lakini ni nguvu yangu ningana pima na wa transport wa nini hiyo, me support ya nguvu sina, ni nguvu yangu mi peke ningana pima.
Yeah. Yeah. Unadhani ni kwa nini haswa unakosa support?
Enye mi naona Uvira kuko probleme ya bayeweza support rap ya mwanamke.
Yeah.
Rap ya mwanaume iko yulu sana ke mwanamke. Ile ilitaka nivunja moyo, me nikakuwa nikajifariji mi peke.
Safi sana. Shemikali, ni wasanii wangapi wa rap ambao wanakubali hapa nyumbani?
Presque bote.
Yeah.
Majitolea mrapu sio haiko kila mtu ndio iko na nguvu ya kufanya rap.
Yeah.
Yeah.
Yeah, bila shaka una kipi cha kuambia wasanii wenzako wa kike?
Basani benzangu mwanamke kya kubambia tukaze boots.
Yeah.
Tukaze buti twende, tusiangalie maneno ya watu na tusijenge bifu ya kitoto wala bifu ya bila mtu akuchokozi ujenge bifu naye.
Yeah. Sawa sawa.
Ya kuambia tukaze buti, mtu afocus na mambo yake, asifocus na mambo ya mwingine. Tuko banamke sio wote. Tusapotiane, tupeleke kazi mbele.
Sawa sawa. Okay.
Yeah.
Yeah, bila shaka nisikukawize kwa sababu muda unaenda. Unawaidia nini mashabiki zako?
Le 15 janvier tunaachia si chanson, alikuwa na hamu ya kunisikia, ajiprepare sana juu ya kunisikia, atanichoka.
Bana, mimi acha nikushukuru kama vile Mapya Uvira nikushukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana na hapa ndipo mwisho wa kipindi chako kipendacho Uvira Chemchemu ya Vipaji. Tukutane wakati mwingine bila shaka hivyo. Mwezi wa kwanza tarehe 15 kindumbwendumbwe kama dada alivyosema, anakuambia Anaachia EP yake nyimbo hizi tatu. Kwa wewe stay tuned bila shaka. Thank you so much.
Usisahau kusubscribe, like na.